Percentage, while proposer side have got 42 percentage. In grammar, opposer side have got 59 percentage, while proposer side have got 32 percentage.
The points that we has got. In case of proposal side, we has got 55 points.
The following are the results from opposite side. Wait, my brother. Opposite side, I've got 55 points also.
Okay. Subiri kwanza, mkaribishe nani waziri wa elimu hapo.
According to our debate, there is no the winner.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Madola TV, ni wakati mwingine tena, jioni nyingine tena tulivu, Mwenyezi Mungu akiwa ametujalia kukutana mbele zake. Tazama, leo ni siku nzuri kabisa, siku tulivu, jioni ambayo kama ulivyoweza kuona debate hapo nyuma, kama ulivyokuwa unaiona, watu walikuwa wanachangia mawazo. Bwana, motion ya leo ilikuwa inasema globalization is a disaster in developing country. Tia maoni yako hapo niyaone. Kwa siku ya leo ninaye mwenyekiti au chairperson wa debate hii ambaye alikuwa anaendesha debate hii. Kwa kweli upinzani ulikuwa ni mkubwa, pengine tupate machache kutoka kwake. Bwana, habari vipi?
Habari safi, sijui wewe.
Mimi
Kwa siku ambayo imenishinda mimi kama kucontrol ile debate, cha kwanza nimeona kwamba watu walikuwa wapo fresh na watu walikuwa hawajakaa vizuri. Ukiangalia mtu amefika kama yeye, yani kama hajui kwamba hapa anakuja kukifanya nini. Lakini ugumu ambao nimeupata kwa leo, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza na najifunza, naamini debate ijayo nitafanya vizuri na nitapata.
Na mkizingatia ni mwaka wa kwanza, mtazamaji wa Madola TV ni mwenyekiti wa leo ambaye alikuwa anaendesha debate ya leo, nami naitwa Hussein Madola, na hapa nilipo hewani ninaye mtangazaji wetu kutoka Marekani ambaye kwa kweli na yeye anaye mchangiaji mkuu ambaye alikuwa akishiriki online studio namba 2. Naam, kwako studio namba 2 Jailo Studio.
Yes. Kama nilivyokwisha kusema hapo bwana, niko na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaongoza debate ya leo. Hapa yeye atajitambulisha kwa upande wake kwamba ameonaje debate ya leo na amejipangaje kwa debate inayokuja. Vipi kijana, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Doto Abel Yaragagwa.
Bwana Doto Abeli, wewe ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Ndio.
Pale nimesikia kama ulikuwa ni nani pale?
Kwa ni secretary from opposite side.
Ulikuwa secretary kutoka opposite side.
Yeah.
Nimesikia kama kuna kaujanja fulani hivi kalikuwa kamefanyika pale. Vipi bwana, unasemaje hilo?
Ni hali halisi tu, ukiwa ndani ya debate ukiona mwenzako anafanya hivi, basi na wewe unajaribu kutetea upande wako.
Lakini karatasi ziliingia bwana. Eti.
Comment na kushare.
Yep. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Madola TV, na kurudisha kwake na studio namba 1 Hussein Madola. Hussein Madola, nakupata vilivyo hapo.
Hapo. Na kupata online Mr. Jailo Mkinga kutoka hapo United America. Na hapa nilipo nimesimama na mdada ambaye alikuwa anashiriki debate ya leo pia, na ni mdada ambaye kwa kweli amejitoa kuhakikisha kwamba anapambania ushindi wa darasa lake. Dada, habari?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Naona cheupe, sijui unatokea wapi, Moshi au unatokea kule kwetu?
Natokea Moshi.
Ah, ise Moshi. Kwa nini watu wa Moshi weupe sana? Mungu kwa wajali eti. Dada, debate ya leo kiujumla umeionaje?
Kwa kweli debate ya leo ilikuwa nzuri, tumeenjoy na kujifunza.
Na kiupande wako wewe kwamba globalization is a disaster, wewe unaonaje kwamba kweli utandawazi pengine umeleta faida au pengine umeleta hasara katika nchi yetu?
Kweli utandawazi umeleta faida nyingi sana.
Utandawazi waliotuletea.
Kwa kweli mimi nawashauri kwamba watumie utandawazi kwa namna maalum, sio kwamba
Wasitumie vibaya, sio? Na mna swali la mwisho kabisa, naomba uambie watazamaji wa Madola TV wanaotuangalia sasa hivi wasisahau kusubscribe, kushare, kulike na kutia comment yao, na tutawapata vilivyo.
Msisahau kusubscribe and kushare katika hapa Madola TV.
Na Mwenyezi Mungu akubariki sana mtazamaji wa Madola TV. Ni mdada ambaye ameshiriki katika debate ya leo, ameshiriki kikamilifu na vilivyo zaidi. Na wewe mtazamaji wa Madola TV usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kama unavyowaona wakiwa wanabishana hapa mbele yangu hapa ni waziri wa elimu na pamoja na watu kibao walioshiriki kama unavyoona. Na mara ya mwisho kabisa ni kuombe waambie watazamaji wa Madola TV wanaotazama sasa hivi kwamba wasisahau kusubscribe, kulike na kutia comment yao hapo.
Nataka kuambia watazamaji wa Madoa TV wasisahau kusubscribe, kushare na like channel yetu.
Amina sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Na mpenzi mtazamaji wa Madoa TV, kama unavyomuona waziri wa elimu aliyeandaa mada ya leo na aliyeandaa motion ya leo, na mimi sina jipya na sina la ziada, ni kusihi tu wewe unayezidi kutuangalia, kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube, usisahau kusubscribe, kutia view yako, kulike na kucomment. Madoa TV pamoja mpaka milele. Chao.